Will do. Na kuna mahali mtafika hamtasumbua pastor. Do you know, wacheni niwaambie kitu. Wakristo kuna kitu hawajui. Power, authority, dominion has been given to us.
Yes.
Mnajua hiyo? Tumepewa uwezo na mamlaka. Sisi ndio hatujujui, hatujielewi. Sisi ni akina nani? Leo ninataka kukuambia wewe ni nani. Can I ask you a question? Niwaulize swali. Nataka kuwauliza, mkiona nina sweat, Nairobi hatusweat yangi huko, mtanisamee tu. Can I ask you a question? What is to be born again? What is to be born again? Kusaliwa mara tena ni nini? Ukikutana na wewe my brother, unajua tunakuanga na ushuhuda mrefu mrefu, tukieleza vile tumeokoka. Inaitwa ushuhuda mrefu. Ukikutana na brother anatoa ushuhuda, sister anatoa ushuhuda, anatoa ushuhuda. Sasa nikikuuliza what is to be born again? Kusaliwa tena. Now don't be worried. Don't be worried. Hata nikiuliza hiyo swali, usiinamie chini, look at me. Kuzaliwa tena ni nini? And what are the benefits ya kuzaliwa tena? I'm just laying foundation. Kuzaliwa tena ni nini? And what are the benefits? Nikikuuliza tangu uzaliwe tena, wakati ulisema it is in the book of Romans 10:9. Si mnajua hivyo? Wokovu iko hapo. Inaitwa aje? Toba. Nani anajua toba ni nini?
Toba.
Kukiri. Aya, nani anajua toba? Ainue mkono. Haya, sasa kwani watu wako hawajaokoka? Eh?
Wataokoka leo tena kama hawajaokoka.
Nani anajua toba ni nini toba? Haya. You need to give birth. Unajua you can take care of people's children. Eh. Wacheni niwaambie kitu. That's why nimewaambia I have come to lay a foundation. Nimekuja kuweka inaitwa aje?
Misingi.
Misingi. Na si misingi nyingi, msingi wa Yesu Kristo. Toba iko Romans. Let me go back.
10:9.
Romans 10:9. Warumi 10 mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Leo I am very disciplined. I am going very slowly. My sister has never seen me preach. Akiniona ni atashangaa. I'm not preaching. I'm laying a foundation. Maana hakuna haja ya kupreach vitu, hakuna haja ya badala ya kuanza kupanda mti hapa chini ndio uende juu, unaanza huku. You'll be unafanya kazi bure. Romans nisomee, mtu anisomee.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Unasikia? Nani aliambiwa na pasta mahali tu, hata kama sio huyu? Nani aliambiwa na pasta, sema hii maneno nyuma yangu? Nani amewahi ambiwa hivyo? My sister here. Huyu, huyu. Kama haujawahi ambiwa, uko na kazi na sio mimi nitawapatia. Kama haujawahi ambiwa, sema hii maneno nyuma yangu. Kama haujawahi ambiwa, sema hii maneno nyuma yangu. Ona pasta wako akuambie, you are not, haujaokoka. Haya.
It's true.
I am not joking. Wacheni niwaambie chenye hizi vitu ninaongea nikisimama kwenye madhabahu ni vitu nimechimba.
Amen.
Siko hivi hivi. I have gone deep.
Oh yes.
I'm not talking for the sake of talking. Siongei for the sake of talking. I know what I'm saying.
Amen.
Kama hujawahi ambiwa, sema hii maneno nyuma yangu. You shall confess with your mouth. Utakiri na kinywa chako. Believe in your heart. Then believe in your heart that Jesus Christ died and the Father resurrected him on the third day. Na ukiri na kinywa, hiyo ni kuamini. Na ukiri na kinywa chako na kwamba Jesus is Lord of your life. You are not born again. Haya, usikae kanisani na uende hell, uende jehanamu, uone pastor after this, see him after this. Umeelewa?
Amen.
I am serious. Matendo ya Mitume 4:12. Is everybody getting blessed?
Yes.
Listen, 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 please listen. Without what I am telling you, hakuna mahali unaenda.
Without what I'm telling you, there is no salvation. Without what I'm telling you, don't come to church. Ai!
Oh, yes.
The things of God sio za kujifanya, they are reality, they are real. Wokovu ni real, lakini watu wengi wanaichukulianga hapa hivi. Wacha unavaa nguo, you are the best, you are going to church and you come out with nothing. Please come out with something. 4:12.
Wala hakuna wokovu
Hakuna wokovu, sikizeni, sio mimi niliandika.
Katika mwingine awaye.
Ngoja basi, mumeona nikishika Biblia? Sio mimi nimeandika. I am only quoting. Na Biblia inasema, hii maandiko inasema wale waliandika, they were inspired by the power of the Holy Ghost. Inamaanisha sio wao waliandika, it is the Holy Ghost. Holy Ghost is God himself.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi niliwaambia I stick to the word. Siendangi kando. Bwana Yesu apewe sifa. Soma.
Amen. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote.
Mnasikia maneno? Sikiza maneno, sikiza. Pastor, anza tena please.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote.
Hakuna wokovu Katika mwingine, sio Muhammad. Ai, sio Buddha. Inaitwa Buddha na ni Buddhist.
Buddha, Buddha.
Buddha.
Ama Buti.
Busi, busi, hizo hizo hizo.
Ziende huko.
Hakuna. Eh? Hakuna mahali pengine unaweza pata wokovu. Aha.
Kwa maana hapana jina jingine
Hapana jina jingine Ila tu jina la Yesu Kristo.
chini ya mbingu.
Hakuna jingine.
Chini ya mbingu. Hakuna jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu.
Chini ya mbingu Tuliopewa wanadamu wote, hata wale hawajaokoka tulipewa sisi wote. Maana in the book of John 3:16 nasema nini? John 3:16 nasema nini? For God so loved the world that he gave his only begotten son. Hallelujah. His name is Jesus.
Jesus.
Ayaya. Bwana Yesu apewe sifa. Na hakuna jina lingine kando na jina hilo la Yesu Kristo ambalo tunaweza kupokea wokovu. Hakuna. Sio mimi niliandika. So kama hujakiri na ili jina la Yesu Kristo, kana kwamba Jesus is the Lord of my life, na kinywa chako, you are not born again. Confess with your mouth, believe in your heart that Jesus is Lord and that he died and the Father resurrected him on the third day. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ukizaliwa hivyo, ukikiri, ukishakiri, nataka kuwaeleza before time, wale hamjaokoka, nataka kuwaeleza. Ukija kwa pastor akuambie sema hii maneno nyuma yangu, Akuambie sema Bwana Yesu, useme Bwana Yesu. Akuambie sema hiyo ni 10, Romans 10. Hiyo ndio verse 9. Halafu akuambie sema maneno nyuma yangu, useme vile pastor anakuambia. Ukishamaliza kusema hivyo by faith, sema by faith, kwa imani, kwa imani, Kwa imani.
Kwa imani.
Ukishamaliza kusema chenye pastor amekuambia kwa imani, you become a child of God automatic.
Hallelujah.
By faith. Wokovu ni imani. That is why the Old Testament law could not give you righteousness. Haingekupatia kuwa na uhaki, ndiposa Yesu Kristo akaja. Maana kama ingetupatia kuwa na uhaki, Yesu Kristo angekuja. Yes. Ukishasema hiyo maneno, automatically by faith you are a child of God. And automatically by faith you have received, automatically kwa imani umepokea uhai, the nature and the life of God.
Amen.
Haya, mujasikia?
Amen.
Unajua hiki, I wish ningejua Kiswahili mzuri. Eh? When you say it, when ukisema chenye pastor amekuambia, sema hii maneno nyuma yangu, useme umalize. Kwa imani unaamini tu umepokea the nature. Nature ni nini? Ah, wasomi wako hapa wana madegrees. Ni sambuli ama ni nini?
Uhalisi. Kama ni
Uhalisi. Nature and the life of God. Automatically by faith.
Amen.
Nyinyi hamjui chenye nataka kuambia. So when you are walking like this and you are born again, sio wewe, sio John anatembea, it is Christ walking. Aya, ai, nyinyi hamjui. Uwe. I am going to prove you.
I am going to prove what I'm saying. And I'm not going to prove it with my mind. Hallelujah.
Amen.
Ndio maana nikiwa mfupi hivi nikitembea, unaona tu viatu nimevaa ni twa kuniinua hiyo, niko hapa kwa madhabahu. Hata nikivaa slippers I walk high.
Amen.
Mambo mama, kijana mwingine, mwanaume mwingine aliniangalia akaniambia, na wewe mambo yako haiwezekani kutembea, kuongea. Sasa sisi hatujui tutafanya nini because I belong to him.
Amen.
He is in me and I am in him.
Yes. Amen.
Christ in me, the hope of glory.
Amen.
Colossians 1:27. Christ in me, the hope of glory. Kato Brazila.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeah. It is born in me. I am born in him. We are inseparable. Hiyo kizungu, hiyo ni Greek. Hiyo ni Greek.
Hatuwezi.
Hatuwezi tenganishwa. Hallelujah. Yaani we are glued together. Ni mwezi ngulu. Si mnajua ngulu? Eh?
Tumeunganishwa pamoja.
Tumeunganishwa.
Pamoja.
We are glued together. We are inseparable. We cannot be separated. Ukiona vipi, umeona Jesus. Ukiona Jesus, umeona Phoebe. Hallelujah.